Kuijenga na kulinda amani ambayo tunayo katika nchi yetu. Na leo hii studio tuko na mgeni Musa Azan Zungu, mwenyekiti wa Bunge na makamu mwenyekiti kamati ya Bunge nje, ulinzi na usalama wa Bunge, ambaye pia ni mbunge wa Ilala. Karibu sana katika kipindi chetu siku ya leo.
Asante sana.
Ndio. Na moja kwa moja leo mada yetu tunaongelea juu ya amani, na labda ungeeleza tu mtazamaji wa TBC1 apate kujua amani ni nini.
Nakushukuru sana mtangazaji wa TBC kwa kunialika asubuhi kuzungumzia mambo muhimu na swala la amani katika taifa letu. Amani ni mfumo maalum ambao unawekwa katika nchi, katika mataifa, ili watu waweze kujiendeshea maisha yao na shughuli zao kwa kufuata sheria, ili wote wawe na haki sawa za kufanya activity zao katika mambo yao ya kawaida ya kimaisha. Kwa hiyo amani ina mapana makubwa sana. Ina amani iko kwenye makazi, amani ipo kwa wafanyakazi, amani ipo katika shughuli za watu, katika ibada, na amani iko kwa jamii kwa ujumla.
Okay. Vitu gani ambavyo vinaashiria kwamba watu hawa wana amani ama watu hawa wa nchi hii wana amani? Vitu gani ambavyo vinaashiria hivyo?
Uashiria wa amani ni utawala bora katika taifa. Nchi lazima iwe na misingi ya utawala bora na utawala wa uwajibikaji wa kuweza kuletea maendeleo wananchi wao. Kuwe na chaguzi za haki za kubadilisha mifumo ya utawala. Kwa mfano kama vile mimi ni katika kamati yangu mambo ya nje, nimewahi kuhudhuria mikutano mingi ya amani nikiwa kama mjumbe wa kikao maalum au forum maalum ya the Great Lake Regions, maziwa makuu. Na mfano mmoja kwa kuonyesha namna Tanzania inavyobadilishana viongozi. Wakati mwaka 2005 Mheshimiwa Mkapa anaacha madaraka na kumkabidhi Mheshimiwa Kikwete, lile tukio linakuwa ni mfano wa kuigwa, ni mfano wa amani kwa mataifa mengine. Sasa nchi nyingi ambazo zimetuzunguka transaction zao za kubadilishana uongozi unakuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo moja ya ajenda kani hiyo kwa wanasifia sana Tanzania kwa namna wanavyobadilishana vijiti vya kuongoza taifa letu.
Hapo tu tubaki hapo hapo kwenye mambo ya uchaguzi mkuu, maana sasa hivi nchi yetu tuko kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu, kwa maana ya kwenda kumpata rais atakayeongoza nchi, waheshimiwa wabunge pamoja na madiwani. Labda kuelekea uchaguzi mkuu, unafikiri wagombea wafanye nini ili kuweza kuilinda amani ambayo tunayo hapa Tanzania?
Kitu muhimu ni kutazama historia. Lengo kubwa la kusoma historia ni kuchukua yale mema na kuacha yale mabaya. Ukitazama history nyingi sana, na hasa katika bara la Afrika, kuna matukio mengi ya uvunjaji wa amani wakati wa chaguzi. Tanzania tuachane na matukio au kujifundisha vitu kama vile. Tunaingia kwenye uchaguzi mkubwa sana. Uchaguzi wa mwaka huu utakuwa na changamoto nyingi sana, na tukichukua mifano za nchi jirani, mwaka 2007 kuna jirani yetu mmoja, wao walipoteza watu zaidi ya 1000 kwenye uchaguzi, na matatizo haya yanakuja kwenye post elections, baada ya kutangazwa matokeo. Viongozi wengi huwa hawakubali matokeo. Kwa maana hiyo wanashawishi wafuasi wao wasikubali matokeo kwa labda wamehisi wameonewa au wameibiwa kura. Kwa hiyo yale yanachangia amani kuvunjika. Kwa hiyo hapa Tanzania hatujawahi kupata matukio kama hayo, na Mungu atatunusuru, na tunaomba Mungu atunusuru mwaka huu vile vile tusipate matukio kama hayo. Tumeshafanya chaguzi nyingi sana kwa njia za amani. Tumefanya chaguzi nyingi sana kwa kusimamiwa vizuri na tume ya uchaguzi, na vyama vingi vimepokea matokeo ya ushindi kwa amani, na vyama vingi vimepokea matokeo kwa kutokupata kura za kutosha kwa amani.
Maana tumeona katika chaguzi ndogo ambazo zimepita za serikali ya mtaa, pia tumeona katika kura za maoni kwa majimbo machache wale wagombea walikuwa kama hawana ule utayari, amini kujiandaa kisaikolojia kuweza kuyapokea matokeo either positive ama negative. Labda kwa hao wagombea, sijui unawaambia nini katika kuwa tayari kwa matokeo ya zote? Maana kama kukitokea uvunjifu wa amani ama kukitokea tu vurugu ya aina yote ile, mara nyingi sosi inakuwa ni yule mkuu mwenyewe, yeye mwenyewe anamwangalia kwanza, yeye ameegemea upande gani, yeye ana msimamo gani katika kuyapokea yale matokeo. Akionekana kama hana utayari, hayuko positive, yuko negative, na wale wanaenda huko huko lile kundi. Sijui unaambia nini katika kuilinda amani kuelekea uchaguzi mkuu huu?
Ni kweli mara nyingi yule ambaye anayegombea akikosa au kura zake kama zikutimia, anakuwa na tendency ya kutaka kushawishi wafuasi wake wafanye fujo. Na fujo hizi hazitokei tu kwenye nini, kwenye uchaguzi mkuu wa taifa lote au popote. Zimetokea kwenye kura za maoni za vyama. Tumeona vyama vingi nchini na nchi zingine, mtu akishindwa kura za maoni ndani ya chama chake wanajaribu kushawishi watu kuandamana, wanajaribu kushawishi watu kubadilisha matokeo, wanashawishi wafuasi, anawagharamia kuwalipia nauli, anawagharamia kutumia vyombo vya habari, magazeti, TV, kuonesha namna alivyodhulumiwa. Lakini kwa mazingira sasa hivi watu kama hawa wamewekewa mahakama maalum. Yule atakayeshawishi au kutoa taarifa za upotoshaji kwa wafuasi wake anapokosa nafasi ya uongozi, kuna mahakama maalum za kimataifa. Atapoanza kuua watu au watu watapoanza kupoteza maisha au watu watapoanza kuvunja hii amani ambayo tunayo, watachukuliwa hatua kama hizo. Kwa hiyo kidogo zimeanza kupungua kwa watu wanapoona kwa sasa kuna chombo ambacho kinawafuatilia. Lakini kikubwa, vyombo vya habari hivi navyo kwa upande mwingine vinachangia kushabikia mtu ambaye alishindwa, badala ya kwenda kufocus kwenye kwa nini kashindwa, na wao wanashabikia kuona matukio ya uvunjaji amani ili wawe na coverage au wawe na vipindi kuonesha wananchi matukio ambayo yanatokea. Kwa ushauri wangu mimi, mtu ukishindwa kura za maoni, ukishindwa kwenye uchaguzi mkuu, ni kurudi kujipanga upya. Mfano mzuri tu wa Uingereza kwenye uchaguzi wao mwezi wa 5 mwaka huu, dunia nzima iliamini chama cha Leba kingeshinda uchaguzi mkuu. Ndivyo tulivyoamini watu wote, lakini wananchi wa Uingereza waliamua vinginevyo. Wamekirudisha madarakani chama cha Conservative kinachoongozwa na David Cameron na kimeshinda kwa asilimia kubwa sana. Mwaka 2010 uchaguzi ule bunge lao lilikuwa wanaita hung parliament. Kulikuwa na wabunge wengi. Serikali haikuundwa na chama kimoja, iliundwa na vyama vingi.
Vyama vingi.
Kwa hiyo kulikuwa na kitu kama hicho. Mwaka huu ilitegemewa Leba angeshinda, lakini hakushinda. Lakini yule kiongozi wa Leba alivyotangazwa tu ameshindwa, akajiuzuru nafasi ya uongozi na akakubali matokeo yawe kama yalivyotangazwa, na Uingereza inaendelea na shughuli zake za maendeleo kama kawaida. Na sisi tuanze kuiga, tuanze kuwa na mifano kama hivyo. Unaposhinda uchaguzi, unaamua kuacha, unachia wengine wabebe hilo jahazi na kulivusha kwa miaka inayokuja kwa utaratibu mpya na kwa mitizamo mipya.
Ukitolea mfano huo wa Uingereza, watu wengi, mtazamo wa watu ulikuwa ni kwamba kingeshinda chama cha Leba, lakini ikawa ni tofauti na hiyo, na I think imetokana na pia usimamizi mzuri wa tume ya uchaguzi. Unawaambia nini tume ya uchaguzi kwa uchaguzi wa mwaka huu? Unawaambia nini ili tuweze kudumisha amani?
Kwanza, Uingereza hawana katiba ya kuandika. Uingereza hawana katiba kabisa, na watu wengi hawaelewi kama Uingereza haina katiba. Written constitution Uingereza hawana, isipokuwa walijiwekea mfumo wa utaratibu wa kuendesha nchi yao kwa kutumia sheria zao na kurithi Mifumo ilianza toka enzi zao za ufalme na mpaka kufika katika hatua kama hii. Sasa ziko taasisi zinazosimamia uchaguzi, tume wanazo ambazo ziko kisheria, na mimi nilikwenda kushuhudia, nilikuwa mmoja wa waangalizi wa uchaguzi 2010 mwezi wa 5. Kidogo ustaarabu wa wenzetu na awareness ya wenzetu ya haki za kupiga kura au matokeo tofauti kidogo na sisi. Hapa kwetu bado kuna elimu kubwa inatakiwa tuelimishane, kuwa na imani na vyombo ambavyo vimewekwa kisheria.
Ndio.
Waingereza wana imani na chombo kile kilichowekwa kusimamia. Mimi naomba Watanzania wawe na imani na mamlaka zilizowekwa kisheria kusimamia chaguzi zetu, kusimamia haki, kusimamia uwajibikaji, kusimamia utaratibu mzima ambayo tume utaweka katika chaguzi za mwaka huu. Tushawahi kuona sasa hivi maneno katika kampeni mbalimbali kwa kura zitaibiwa. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaanza kujenga muono wa kuashiria kuwa baadaye wanaweza watu wakaona hapana, tulishasema haya. Kwa mimi naomba kauli na kampeni hizi ziende kistaarabu. Kila mtu amwage sera yake, kila mtu atoe ahadi yake, na ushindi utapatikana kwa kupiga kura. Ushindi hautapatikana kwa kutumia mtutu wa bastola au wa silaha yoyote.
Okay, tukibakia hapo hapo kwenye uchaguzi mkuu, kwa mtazamo wako unatathmini vipi kampeni za wagombea, hasa tukibezi kwenye kudumisha amani ya taifa letu?
Kampeni mpaka sasa hivi zinakwenda vizuri, kila chama kimejiandaa. Kuna masunami huko, kuna mafuriko, lakini ndio uchaguzi ulivyo. Hata zikicheza mechi kubwa hapa Tanzania, timu zetu kubwa ni mbili, Simba na Yanga. Utaona zile pirika za kunini ambazo zinakuwepo kabla mchezo haujachezwa.
Ndio.
Baada ya mpira ukisha, anashindwa, anarudi nyumbani, anampongeza mwenzie. Kwa hiyo kampeni mpaka sasa hivi, jana tupata bahati mbaya, kuna tukio la watu kufariki pale Morogoro. Mungu awaweke pema wale waliofariki, na tujaribu kuepuka na matukio haya yasitokee tena, sababu kila Mtanzania ana haki ya kuweza kushiriki kwenye chaguzi kama hizi, na ana haki vile vile ya kuwa hai ili ajiendeleze maisha yake. Kwa hiyo tukio limetoka bahati mbaya, tunaomba Mwenyezi Mungu atunusuru yasitokee tena katika nini. Kwa hiyo langu kubwa ni kwa vyama hivi mpaka sasa hivi vinafanya vizuri, vyama vyote vinafanya kampeni kwa ustaarabu. Kwa hiyo chama kitachoshinda kiendeleze amani kwenye nchi yetu, chama ambacho kitashindwa kikubali matokeo na kijiandae kwa uchaguzi ujao.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya
Mpenzi mtazamaji wa TBC1, kipindi hewani ni Tanzania Yetu. Leo tukiongelea amani kuelekea uchaguzi mkuu wa hapa Tanzania. Katika kampeni ambazo zinaendelea, tumeona mwaka huu mafuriko sana ya watu tofauti, yani mwamko umekuwa ni mkubwa sana, ambayo kwa kweli naona inatia moyo kwamba watu wameamka sasa, wanafuatilia sera za vyama mbalimbali. Nini nafasi ya mwananchi sasa katika kudumisha amani ya nchi yetu, hasa kipindi hiki ukiona tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu sasa?
Kwanza mwananchi anataka ajue, tuwe na kauli mbiu. Kauli mbiu yetu sisi ni watu wa amani. Kila mwananchi ajenge hoja hiyo. Sisi wa Tanzania ni watu wa amani, si watu wa jambo lolote lingine. Hatuna ubaguzi wa rangi, hatuna ubaguzi wa dini, hatuna ubaguzi wa makabila, wote tumeoleana, wote ni ndugu. Kwa sisi ni watu wa amani. Tunapokwenda kupiga kura tuwe watu wa amani. Tunapofanya kampeni tuwe watu wa amani. Chama kimoja kisiingilie chama kingine wakati wa kampeni. Wote tuwe kitu kimoja wakati wa kufanya kampeni. Kwa hiyo mwananchi haki yake ni kwenda kupiga kura, kuchagua kiongozi anayemtaka, kuchagua chama anachokitaka. Akimaliza kupiga kura na yeye atii sheria ya kurudi nyumbani asubiri matokeo yatapotangazwa baada ya kituo kufungwa. Liko jambo lingine, ambalo wananchi tunaweza tukasaidiana. Tuwe na awareness ya pamoja, tuwe na mkakati wa pamoja, tutumie simu hizi kama ujumbe wa kunadi amani katika taifa letu. Watu wenye mitandao ambao sasa hivi Watanzania wengi sana wanatumia mitandao ya hii ya simu ya WhatsApp, ya Instagram, tuwe na ujumbe, sisi ni watu wa amani. Kwenye uchaguzi huu tufanye uchaguzi kwa amani, sababu amani kama ikipotoka, wenye athirika sana ni kina mama, watoto na wazee. Kusiwe na ujumbe wa kutisha watu. Sasa hivi kuna maneno yanasema kwa labda watu watatishwa wasitoke kupiga kura. Tukifanya kitu kama hicho, tutawanyima Watanzania haki zao za kupiga kura. Ukifanya kitu kama hicho, huyu anayefanya hivyo anaweza akakosesha chama chake kisipate kura kwa kumfanya mtu asitoke nyumbani kwenda kumpiga kura kiongozi anayemtaka yeye. Kwa hiyo tutumie awareness hiyo. Magazeti, watu wa media, tuwe na vipindi sasa, programs maalum, tuwe na focus groups, tuwe na pressure groups, tuwe na wanasheria wawe tayari kutoa ushauri wa kisheria kwa pro bono bila kulipwa, kutangaza amani. Vipindi vyetu vya TV, magazeti, tuanze kuonyesha mifano ya nchi ambazo zimeharibikiwa kutokana na matatizo kuvunjika amani wakati wa uchaguzi. Tuanze kuonesha nchi za jirani zilivyopata matatizo wakati kwenye uchaguzi. Tuanze kuonesha watu wanavyouawa, watu wanavyochinjwa, displacement za families, families kupoteza makazi, families kupoteana, watoto kupotea na wazazi wao. Vipindi kama hivi viwe sasa si kutisha watu, lakini tukumbushane kwa tunahitaji kuwa na amani kwenye uchaguzi unaokuja ili serikali iweze kuleta maendeleo kwa wananchi wake.
Asante sana kwa majibu mazuri sana. Nchi yetu ya Tanzania haina dini, lakini wananchi wake wana dini. Kuna uhuru wa kuabudu. Nashukuru kwa hilo. Labda nini athari ya viongozi wa dini kujiingiza kwenye mambo ya kisiasa hasa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu?
Tutumie viongozi wa dini kuhubiri amani. Viongozi wa dini wanapiga kura. Viongozi wa dini wana vyama vyao. Viongozi wa dini wasitumie upenzi wa vyama vyao kunadi sera za vyama vyao kwenye maeneo ya ibada. Wacheni waumini wachague wanaotaka kumpenda, wanataka kumchagua. Tunapoanza kuhubiri dini kwenye nyumba za ibada, ama tunapoanza kuhubiri siasa kwenye nyumba za ibada, tunaweza tukaharibikiwa. Unaweza ukamfanya mtu akahama imani hiyo akahamia imani nyingine kwa kuona kama anashawishiwa kwa kutumia dini kwenda kwenye kuamua anachokisema kiongozi wa dini, awe Muislamu awe Mkristo. Tuepuke kabisa kuhubiri masuala ya dini kwenye nyumba za ibada. Tuepuke vile vile kuchaguana kwa misingi ya dini. Tuepuke kuchaguana kwa misingi ya makabila, misingi ya rangi. Kuna nchi hapa jirani ambayo ilipata matatizo makubwa sana. Watu walichinjana ndani ya makanisa, dini moja, wala hawakuwa na madhehebu mengine, dini moja. Tofauti za kisiasa, viongozi wa dini wakaanza nao kunadi watu wa siasa, wakaanza kunadi viongozi wa siasa. Matokeo yake watu wameuana, watu wamechinjana. Tumeona nchi zingine watu wanachinjana kwenye misikiti, tumeona watu wanachinjana kwenye makanisa. Kwa viongozi wa dini wawe sehemu, wao ndio viongozi wetu, wao ndio kiungo chetu kwa Mungu wetu. Watusaidie kuhubiri amani kwenye nyumba za ibada.
Mussa Azan Zungu, mwenyekiti wa Bunge, makamu mwenyekiti wa kamati ya Bunge nje, ulinzi na usalama, pia ni mbunge wa Ilala. Tukielekea ukingoni kabisa mwa kipindi chetu, labda nini wito wako sasa kwa Watanzania na pia nini wito wako kwa wagombea kwetu?
Wito wangu kwa Tanzania, sisi ni watu wa amani. Wito wangu kwa wagombea, sisi ni watu wa amani. Wito wangu kwa vyama, sisi ni watu wa amani. Wito wangu kwa wapiga kura, sisi ni watu wa amani. Tuendeleze amani kwenye taifa letu. Tutumie wasanii, tusiwe na uchochezi.
Message za SMS ziwe za kujenga amani. Tutumie WhatsApp tujenge amani, tutumie Facebook tujenge amani. Atakayeshinda tujue ameshinda sababu Mwenyezi Mungu amemtaka ashinde. Tunakwenda kwenye kufanya ibada kwa kuamini Mungu, na tunaamini miaka yote kwa mamlaka zinawekwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo atakayeshinda tujue Mungu ndio alimtaka ashinde. Atakayeshindwa asubiri kipindi kijacho. Miaka 5 sio mingi, sio mingi kabisa. Kuna watu wameshindwa, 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 hatimaye wakakuta wanashinda. Kwa hiyo tuwe na sera nzuri, sera za kuwafikia watu, mamlaka zinazoshinda, chama kitachoshinda kisimamie misingi ya haki ya watu, kisimamie uwajibikaji wa serikali, kisimamie maendeleo ya watu, sababu serikali inayowekwa madarakani si serikali ya viongozi, ni serikali inayowekwa na wananchi. Mwananchi anakaa foleni masaa zaidi ya 5 kumchagua kiongozi, na mwananchi huyu anategemea apate maendeleo kutokana na kura yake aliyempa kiongozi anayemtaka. Kwa hiyo haki inakwenda na wajibu. Serikali itakayochaguliwa ina wajibu wa kudeliver kwa wananchi wake.
Umekuwa kiongozi kwa muda mrefu sana, umekuwa ukidili na jamii za ndani ya nchi hata nje ya nchi kwa muda mrefu sana. Serikali ya awamu ya nne muhula wake wa pili ndio unafika ukingoni sasa. Tunategemea tuje tupate kama wananchi wakitoa ridhaa pengine kwa kiongozi mwingine. Labda nini unasema kuhusiana na hii serikali ya awamu ya nne ikiongozwa na Rais Jakaya Kikwete? Unaongeleaje wewe mpaka kufikia hivi sasa inavyoelekea ukingoni mwake, na pia unashauri nini hao ambao watakuja kupewa ridhaa ya kuongoza wananchi kwa kipindi kijacho?
Unajua watu wengi wanakosea kitu kimoja. Saa ingine wanataka kuifanisha Tanzania na Marekani kwenye masuala ya maendeleo. Wanataka kuifanisha Tanzania, ukiona Uchina kuna hiki. Tanzania tumefanya hatua kubwa sana chini ya Mheshimiwa Rais Kikwete. Rais Kikwete kwanza, serikali yake imesimamia misingi ya amani. Lakini maendeleo yalipatikana, yamepatikana kutokana na usimamizi mzuri wa amani uliosimamiwa na rais wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Kikwete anastahili pongezi nyingi sana kutoka kwa Tanzania. Ametutoa mbali alipotoa cha Mkapa, ametufikisha katika mazingira mazuri ya amani ya maendeleo. Nchi yetu sasa hivi imepata maendeleo makubwa sana. Ukitazama takwimu za maendeleo, unajua watu wengi wanapenda kushabikia vitu bila kusema kwenda kwenye data za maendeleo. Hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam, alivyoongea Kikwete kwenye madaraka, tulikuwa na shule 6 tu za sekondari. 6 tu. Leo Dar es Salaam tuna shule 145 za sekondari. Hizi ndio hatua za maendeleo. Sasa tunaposema elimu ni kipaumbele cha serikali yetu na serikali ya Kikwete amefanya jambo kubwa sana. Tumeweza kufika, tumepiga hatua kubwa sana kwa Kikwete. Sasa huyo atakayekuja kumrithi afanye la ziada, sababu dunia sasa inabadilika, teknolojia inabadilika, mifumo ya uendeshaji nchi inabadilika, tabia za wananchi zinabadilika. Kwa hiyo tuwe na sisi tuwe na dynamic changes na mabadiliko ambayo wananchi wanataka yamefanywa na Kikwete na atafanywa, ataendelezwa na mrithi wake.
Tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nami studio siku ya leo. Tunashukuru kwa michango yako mingi sana, lakini muda umetutupa mkono. Kwa hiyo tutakualika tena siku nyingine tuweze kuongelea mambo mengi tu ya kudumisha amani pamoja na kuweza kuistawisha tu nchi yetu ya Tanzania.
Asante sana. Asante sana. Nakushukuru sana, asante.
Ndiyo. Mpenzi mtazamaji wa TBC1, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa siku hii ya leo. Kumbuka ulikuwa na mgeni wetu Mussa Azan Zungu, mwenyekiti wa Bunge, makamu mwenyekiti wa kamati ya Bunge nje ya ulinzi na usalama, na pia ni mbunge wa Ilala. Mpaka siku nyingine, mimi ni Adrian Mlau kwa niaba ya wote walio.